Ni kivumbi cha ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Ni timu mbili tu pekee kutokea Tanzania, Simba pamoja na Yanga, ambao wanawakilisha bendera ya Tanzania. Simba akiwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, Young Africans akiwa katika kombe la shirikisho barani Afrika, na wanakwenda kutupa karata zao kwa mara ya pili mara baada ya kupoteza wote kwa pamoja katika michezo ile ya ugenini. Simba dhidi ya Raja Casablanca, Young Africans dhidi ya TP Mazembe kutokea kule Kongo. Niko hapa na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu. Tuzungumze naye kuelekea mchezo huo, tathmini yake kiufupi na kiufundi zaidi, nini ambacho anakiona. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikuambie kuhusiana na habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mzigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia habari za K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Ukimwona mzee wa upupu, ukiniona mimi, tunalindwa na K4S. Bana Mussa Kawambwa, habari yako?
Safi, mambo yanaendaje?
Mbona umeanza kutabasamu?
Ah, nitegemea utanisalimia kwa salamu za Kitunisia Tunisia.
Kwamba asalamu alaykum.
Alaikum salam. Lakini wanatumia zaidi bonjour,
Bonjour.
comment ça va? Merci.
Yaani
Kitunisia Tunisia.
Kawambwa kukaa Tunisia kama wiki tayari una bonjour, comment ça va?
Ah, Tunisia, Tunisia Ulaya wewe. Tunisia na Marseille saa moja tu Ufaransa.
Karibu karibu karibu.
Eh,
Alafu kuna kitu ambacho kilikuwa kinanivutia kama sio kuwavutia watu wengi. Ulipata nafasi ya kusafiri na timu kuelekea kule Tunisia, watu wakawa tukawa tunaona namna ambavyo klabu ya Young Africans ikifanya mazoezi na makoti makubwa, viongozi wakiwa wamevaa makoti makubwa, lakini wewe ulikuwa ukiripoti umevaa katisheti kako tu, tena una confidence ya hali ya juu. Ni kwamba ile hali ya hewa wewe haikuwa haikusumbui.
no, sio kama ikunisumbua. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipata tabu of course na ile hali ya hewa, kwa sababu usiku tunaofika ilikuwa ni joto 9. Nilienda na kasweta kangu ka stylish fulani hivi, kaswaga, unajua nataka tu sweta afu upendeze zaidi, lakini mwisho wa siku nilibidi niingie dukani, nilitoa kama dinari 40 hivi kununua jacket. So
Dinari ni sawa sawa na
kama ni kama 59,000 hiyo dinari 40, lakini unaweza, ni ngumu sana kutoa 50,000 na kitu kununua sweta hapa Dar es Salaam la nini hivyo. Kwa hiyo ukiangalia, lakini sometimes ukitaka kitu chako pia kiwe kizuri zaidi unavumilia kidogo, sababu reporting haichukui hata dakika 5 7. Kwa hiyo zile nilikuwa nafanya pale na reporting nikimaliza, wap, navaa koti langu.
kumbe ilikuwa ni
Nilinunua koti kala mzee Wenger. So unajua mimi mzee wa Arsenal, kwa hiyo nilinunua koti mpaka huku miguuni, yani ilikuwa hatari. Gloves pia, kama uliona kuna picha nilikuwa nimevaa gloves. Sikununua tu bushori lile, lakini nilijikoki kiukweli, kwa sababu mwisho wa siku ilifika mpaka nyuzi joto 7. You can imagine kutoka nyuzi joto 30 na unaenda kwenye nyuzi joto 7 kidogo. Hata nilivyorudi afya yangu kidogo ilitetereka, niliyumba kidogo sababu ya hali ya hewa kubadilika ya.
sawa. Na baada ya pale baridi na mambo mengine ambayo yaliendelea, tulishuhudia Young Africans ikipoteza magoli 2-0. Namna ambavyo ulikuwa ule mchezo tofauti, mazingira uwanjani, kwa sababu walipata pale ushindi, watu wengi wakawa na imani pengine wangekwenda kupata matokeo. Ilikuwaje kwaje? Tusimulie angalau kwa ufupi.
Build up ya michezo hii miwili kati ya Club Africain na hii ya Monastir ilikuwa ni tofauti kidogo. Unajua Yanga walikwenda dhidi ya Club Africain wakifahamu fika kwamba ile ni last chance ambao wako nayo mkononi. Kama Yanga wangepoteza mchezo ule, leo hii tusingeongelea kwamba Yanga angecheza na Monastir, kwa sababu walitolewa kwenye ligi ya mabingwa wakashuka huku wakakutana na Club Africain. Ndio ilikuwa ni mechi ya mtoano bila bila Dar es Salaam. Kule ilikuwa lazima kwa namna yoyote wapate ushindi. Haya, kama ingekuwa sio ndani ya dakika 90, ilikuwa kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaona build up yake ilikuwa ni tofauti kidogo. Yaani mtu alikuwa anajua kabisa kwamba hichi ndo kitu ambacho nilichonacho. Sawa sawa na wewe Latifa, leo hii ubakiwe na shilingi 500 mfukoni mwako, utakuwa una nidhamu kutoka hapa ofisini Azam mpaka pale Mataa ni mbali, najua hili, lakini ukiwa na 500 utatembea. Lakini ukiwa na shilingi 2000 utapanda daladala, utasema pale acha nipande daladala nitashukia pale. Kwa hiyo nidhamu nayo nadhani ilikuwa iko juu sana. Ila mechi ya US Monastir ni mechi ya kwanza away, bado kwenye pocket una mechi kama 5, 3 za nyumbani, 2 za ugenini. Kwa hiyo naona hata kidogo ile seriousness ama niseme sio kama hawakuichukulia, lakini hata mentality ya wachezaji kidogo inakuwa ina switch.
Unajua, okay, si leo hii Yanga kapoteza na Monastir. Unaona Yanga wanasema nini? Si wana mechi hapa na unaona na TP Mazembe kwa Mkapa. Baada ya hapo wanakwenda Mali dhidi ya Stade Malien. Watarudi tena Dar es Salaam kucheza na wale wale wa Mali. Baada ya hapo watacheza na Monastir Dar es Salaam. Kwa hiyo akili kidogo inakuwa ina relaxation kwamba bado inawezekana, inawezekana, inawezekana. Sio mechi ilikuwa ya do or die. Lakini ukirudi kiuhalisia, maandalizi pia yalikuwa ni makubwa sana. Yanga waliondoka tarehe 7 kwenda Tunisia. Mimi mwenyewe kwanza nilishangaa, nilikuwa surprised. Sio timu nyingi ambazo zinaondoka siku 5 kabla ya mchezo tena kwenda nchi za nje na kuweka kambi. Walifikia hoteli ambayo ni very expensive, hoteli ya maana. Yani kwa hiyo kambi yao kwa ufupi ilikuwa nzuri, sehemu ya kufanya mazoezi ilikuwa ni pale pale pembeni ya uwanja wa Olympic de Rades. Kwa hiyo hata mazingira yalikuwa tayari wameshazoea na kwenda kuadapt ile hali ya hewa ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwenye miili ya wachezaji wa Yanga, nao pia ilikwenda ikawasaidia kwa sababu hata siku ya mechi yenyewe baridi ilikuwa ni kali, lakini kwa sababu walishafika mapema na baridi ilikuwa ni kali zaidi kuliko ile siku ya mechi, kwa hiyo kidogo nayo pia wakawa tayari wameizoea. So sometimes kuna neno moja tu mtu anasema it's football, yani mpira ulivyo una matokeo. Kwa hiyo ukishakubaliana na hayo matokeo, ndo kama vile inatokea kumiliki 60% kwa 40 sio kitu kidogo. Possession unamiliki lakini bado hujapata matokeo. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo, kuna kazi inabidi kafanyike kwenye swala la finishing, awareness ya wachezaji wajue muda huu mpira unapigwa, kama ni wakuruka watu waruke, muda huu ni kama ni kudefend watu wa defend, sababu Yanga walionekana wazuri sana wakiwa na mpira, lakini without the ball, bila mpira walionekana kuna makosa mengi ambayo walikuwa wanakuwa exposed.
Sawa, baada ya kuangalia yoyote mchezo dhidi ya TP Mazembe, nini warekebishe Young Africans ili wapate matokeo?
Ndio hicho nilichotaka kukigusia. Mchezaji kama Aziz Ki akichukua akiweka mpira free kick, tayari mpaka kufikia hatua hii Yanga wachezaji wote watakuwa wanafahamu, sio Yanga, wachezaji wote ambao wanacheza NBC Premier League hadi wachambuzi watu washajua mipira ya Aziz Ki ya free kick ni ya hatari. Kwa hiyo ile instincts inatakiwa iwepo kwa wachezaji wa Yanga kwamba endapo Aziz Ki akipiga free kick kuna 90% mpaka 98 golikipa wa timu pinzani atautema, kwa sababu mpira wake anavyoipiga inakwenda inadunda pale. Kwa hiyo magolikipa ndio maana wengine wanajikuta tu ilishaingia kwenye nyavu, wengine wanatema. Kipa Monastir kapigwa kama mipira miwili na Aziz Ki, kaitema. Lakini nani wa kunoch wa kwenda kuchukua ile mipira ilikuwa hakuna. So na hili ni jambo ambalo nitamtaja mchezaji wa zamani wa Simba ambaye sasa anacheza Singida Big Stars, Meddie Kagere. Alikuwa na uwezo huo sana wa kunusa ile hatari ambayo inaweza kutokea ndani ya boksi na kuweza kwenda kufanya zile tap in. Maana zile ni tap in tu ambazo watakuwa na hizo instincts. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza, wa train kwenye mipira pia ile ya corner na ama set pieces kwa ujumla wake, free kicks, wa namna gani ya kuweza kukaba. Kama ni mtu mrefu aende na mtu mrefu, kama mtu mfupi aende na mtu mfupi. Usimpange Latifa akabane na Kawambwa. Obviously mimi nitawin mipira ya juu kwa sababu mimi ni mrefu kuliko wewe. Lakini basi hata kama ni mtu mrefu, maana inawezekana wao ni warefu sana, wapewe ile harassment, wasiochiwe wachezaji, yani waruke free header, kwa sababu ukimpa mtu free header anachagua a place mpira wapi, kama ni kushoto, kama ni kulia, kama ni katikati, anakuwa na uhuru huo. So hilo ni jambo jingine ambalo pia, lakini pia wawe clinical. Nafasi za kwenye mechi za kimataifa hazitokei nyingi, utapata nafasi moja mbili, tumia hata moja au tumia zote mbili, kwa sababu ukipata nafasi tatu hujazitumia, wenzako wanapata nafasi mbili wanazitumia, mechi inakuwa imeishia hapo. Baada ya Monastir kupata magoli yale mawili, wote tulikuwa mashuhuda, hawakucheza tena mpira wa maana wowote, lakini tayari kibindoni wana magoli mawili, they don't care less, kwa sababu mwisho wa siku hapa zinatafutwa alama tatu, haitafutwi mpira mzuri.
Na pengine uwepo wa Bernard Morrison unaweza ukaongeza kitu ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Simple, ni kama vile kusema ukiongeza chumvi chakula kitabadilika ladha au vipi? Morrison ni spices, yani unapotia kwenye chakula lazima kiongezeke ladha. Morrison ni mchezaji ambaye Simba kipindi kile limemsajili kutoka Yanga kwa sababu hiyo walijua na quality. Yanga wamemrudisha kwenye timu ile kwa sababu anajua ana quality, especially kwenye michezo ya kimataifa. Anajua namna gani ya kuforce. Morrison ni mmoja kati ya wachezaji wachache sana ambao wanaweza kudribble hata mita 20 30. Sio wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kudribble, lakini Morrison ana uwezo huo, anaingia ndani ya box na akishaingia ndani ya box anaweza akasababisha madhara, akapata penalty. Kama ikiwa ni nje ya box itakuwa ni free kick, anaweza akasababisha kadi ya njano ama nyekundu kwa mchezaji wa timu pinzani. Kwa hiyo Bernard Morrison anakupa vitu vingi sana, lakini swali, je, atakuwa kamkaje? Ataamka akiwa Bernard Morrison Au ataamka akiwa ni glamorous, kwa sababu inategemea naye pia siku hiyo anakwenda kupambana. Bernard Morrison all day long unataka unamweka mgongoni, lakini akiamka siku ni off mood, unaweza ukasema atoke tu ndani ya dakika chache au aingie kipindi cha pili. Lakini Bernard Morrison ni aina ya winga ambaye Yanga wanamhitaji zaidi kwenye michezo ya kimataifa. Mwangalie Tuisila, mwangalie Ducapel Moloko, kuna kitu bado hawakupi, na katika hao mawinga wawili for me ni bora Ducapel Moloko, lakini pia atokee upande wa kulia. Katika winga wa kushoto ni wachezaji wawili tu ambao wakicheza kwenye eneo hilo wanacheza vizuri, ni Bernard Morrison na Faridi Musa Maliki. Tuisila kumtoa upande wa kushoto kwa sababu anatumia mguu wa kulia na mara nyingi kwenye career yake amecheza kama winga wa kulia. Hata Tuisila ambaye wanasema alikuwa kwenye ubora kabla hajaenda RS Berkane, alikuwa anacheza upande wa kulia, lakini sasa hivi kocha Nasreddine Nabi anamchezesha upande wa kushoto, kwa hiyo anakuwa pia anakosa ule ubora. Lakini kwa oform ni bora Hezu Moloko anaonekana yupo kwenye form kuliko Tuisila Kisinda.
Narudi kwako mzee wa Upupu. Bana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, bado niko hapa na Mussa Kawambwa kutokea Azam Media Limited. Niko naye hapa kuzungumza kuelekea michezo ile ya kimataifa. Nataka nikuambie kuhusiana na habari za Vunja Bei. Hawa wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri. Wanapatikana Tabata Relini, karibu kabisa na chuo kile cha St Mary. Bana Musa, mbali na mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumapili, au umefurahia habari za Mpenja Baba Shop eh?
Mpenja Baraka, unajua Baraka mimi ni ndugu yangu. Maana urafiki kama tulishavuka hivyo. Baraka ni ndugu yangu, wenyewe tunaitana chuma. Yes, so na ameniambia nikitoka Tunisia aliona hizi videvu devu vimekaa, akaniambia ukija inabidi tuje tuzirekebishe.
Ndevu zimerefuka.
So nitakwenda pale Mpenja Baba Shop ili mambo yakae sawa sawa.
Sawa, mbali na mchezo huo ama mbali na Mpenja Baba Shop, Yanga atacheza na TP Mazembe, lakini kabla ya mchezo huo kutakuwa mchezo wa ligi ya mabingwa Simba dhidi ya Raja Casablanca, na tunavyozungumza tayari makocha wamepata nafasi ya kuzungumza na tuliona pia mazoezi yao ya mwisho. Mchezo huu utakuwaje ukizingatia ipo dhana ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu? Raja Casablanca ametoka kushinda goli 5 mbele ya Vipers.
Imeshakuwa sio dhana tena, imekuwa ni fact kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Simba anapocheza pale ni kama vile sasa washajimilikisha hiyo, sio dhana kama nilivyosema. Maana mara kwanza ilikuwa ni dhana, ni dhana, ni dhana, zikaja slogan nyingi, lakini twende kwenye matokeo. Mara ya mwisho Simba amefungwa lini katika dimba la Mkapa kwenye michuano hii ya kimataifa? Nazungumzia mechi zile za ushindani, acha mechi ya kirafiki. Of course kwenye mechi ya kirafiki na TP Mazembe alifungwa goli 1-0, lakini amekuwa akipata matokeo mazuri sana. Sahau kuhusiana na matokeo ya UD Songo, sahau kuhusiana na matokeo ya Jwaneng Galaxy. Angalia idadi ya timu ambazo zimepita pale na zikafungwa na Simba. Kwa hiyo Simba ni kama vile ameshaweka pale kwa Mkapa kwamba hii ndo ngome yangu, na anajua kwamba pointi za pale mara nyingi ndo zinamfanya asogee mbele. Ameshashinda mechi tatu kwa Mkapa kwenye hatua ya makundi, alama 9. Akapata sare nakumbuka na US Gendarmerie. Sawa sawa, unaona hizo tayari alishawahi kushinda away pia na AS Vita kipindi kile cha kina Chris Mugalu. Kwa Simba kwa Mkapa anacheza vizuri, lakini kuna kitu ambacho ameanza kujifunza. Either akifungwa away asifungwe magoli mengi, tofauti na kipindi kile anafungwa 5-5, zilikuwa 5-5 zinafululiza, lakini pia basi aonyeshe kabisa kwamba anapambana katika michezo ya ugenini. Tumeona dhidi ya hawa wageni ya Horoya AC, si ndio? Lakini katika mechi dhidi ya Raja ni taswira tofauti kidogo inakwenda kupatikana. Raja katoka kushinda goli 5-0 dhidi ya timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Though still Simba bado ni bora sana kwa timu ile ya Vipers. Lakini Simba katoka kufungwa. Kwa mentality hapa tayari ina switch. Mimi ninavyofahamu Waarabu mara nyingi wakija michezo ya ugenini sio wale ambao wanavyokuwa nyumbani kwao.
Wanabadilika.
Wanabadilika ama wanajibadilisha. Maana kuna kubadilika na kujibadilisha. Wanajibadilisha, yani unaona kabisa wana tune. Tutashuhudia dondosha. Na huo ndo mpira wa Waarabu ama Afrika ya Kaskazini. Wanajidondosha, wanapoteza muda kwa sababu wao target yao kubwa ni kwenda kupata alama 3 kama ni mechi ya points. Kama ni mechi ya playoff wanataka kwenda kupata ushindi nyumbani kwao. Nyumbani kwao wamekuwa ni wagumu sana. Ni mara chache sana kusikia timu ya Kaskazini inapoteza mechi ikiwa katika dimba la nyumbani, tena especially na timu za Tanzania.
Wanaweza kupoteza, wanapoteza na Afrika Kati, TP Mazembe wanashinda huko, Mamelodi Sundowns huwa wanashinda huko, lakini hapa sasa kutoka hapa kwenda kushinda kule ndio tumeona ile Yanga alishinda na Club Africain ikawa ni story kubwa. So kwa upande wangu Simba nawapa nafasi kubwa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa kile ambacho walishawahi kukionyesha katika michezo ya huko nyuma.
Na kwenye mchezo ule tulishuhudia baadhi ya wachezaji ambao walikosekana. Saido Ntibazonkiza ndiye ambaye alizungumzwa sana kutokana na kukosekana. Anaweza akapata nafasi kwenye mchezo huu na tutegemee nini kutoka kwake?
Yeah, Saido kama kapona ataanza tu. Saido hakucheza mechi ile sio kwa sababu kiwango au vipi, hapana, alikuwa kaumia. Kwa hiyo tunasubiria ile injury updates ya Saido ambayo najua mpaka baadaye kama Ahmed Ali watatoa taarifa au tutaona ile lineup ya mwalimu Robertinho pamoja na Mgunda, anaweza kuwepo kwenye kikosi kama kapona, maana hicho ndo kinachosubiriwa, ila tu watakwenda kupata pigo kwa kumkosa Sadio Kanouté.
Ndio nilikuwa nataka nifike huko.
Yeah. So anaweza karejea Saido Ntibazonkiza, lakini kumkosa Sadio Kanouté inaweza ikawa ni pigo sana, kwa sababu ameonekana yeye ndo kama yale mawe kwenye mzani. Unajua unaenda sokoni unaambia bwana naomba kilo 4, akishaweka viazi vyake pale, anaweka jiwe la kwanza, jiwe la pili, afu kuna kale kajiwe kadogo, mzani unakuwa umebalance. Yeah, so Sadio Kanouté amekuwa akifanya kazi hiyo kwenye sehemu ya midfield ya Simba. Yupo sawa dogo, bado naona mimi kwangu mimi hajagel vizuri. Yupo Mzamiru Yassin, lakini anakuwa bora zaidi akicheza na Sadio Kanouté kwa sababu anakuwa na assurance ya mtu kumkabia.
Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Horoya pale Guinea, mijadala ni mingi kuhusiana na kapteni nahodha John Raphael Bocco. Pengine hii inaweza ikasababisha akipata nafasi asiperform kwenye mchezo dhidi ya Raja Casablanca baada ya yale maneno mengi ya mitandaoni kwamba Bocco ndiye alifelisha Simba dhidi ya Horoya.
Bocco kashavuka huko. Bocco kashavuka huko muda mrefu sana, kwa sababu sehemu aliotoka Bocco na sehemu alipotoka ni mbali, huko alipo ni karibu kwenda kustaafu. Umeelewa? Na anasema hivyo kwa sababu gani? Kwamba kashavuka mishale mingi. Kelele za Horoya ndo zije zimvuruge John Raphael Bocco. Ni senior player. John Raphael Bocco ashakuwa nahodha kwenye timu zote kubwa, labda unaweza kusema. Alizozichezea Azam, Simba, timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi hawezi kusumbuliwa na haya maneno. Ila kama mchezaji unajitahidi kupunguza makosa, kwa sababu hata kelele za Kaizer Chiefs baada ya kufungwa 4-0 Simba kule, wakaja wakashinda 3-0 hapa kwa Mkapa. Watu wengi wanasema Bocco si ndo alituua, Bocco alikosa nafasi nyingi. Kwa kama mchezaji at least unajaribu kupunguza yale makosa madogo madogo, lakini kwa sababu nafasi unapata kwa na watu wanaziona na unashindwa kuzitumia ile sawa sawa, ila saa nyingine unaweza kuamka tu na siku mbaya. Ni huyu John Raphael Bocco, mind you, ambaye ameirudisha Simba katika ufungaji baada ya kurudi kwenye fomu yake. Sasa hivi Simba na Yanga gap kidogo limepungua la points. Mchango mkubwa pia umetoka kwa John Raphael Bocco. Idadi ya mechi alizozicheza na magoli alikuwa nayo, sio mastriker wengi wanaweza kufanya hivyo. Still unaweza kumcount kwamba ni mmoja kati ya watu ambao atakuja kumaliza na magoli 10 na msimu huu, pamoja na kwamba alianza na majeraha, hakuwa kwa kupata time ama game time muda mrefu, lakini ameprove muda mrefu sana. Yaani John Raphael Bocco akafunga magoli mawili Mbeya, akafunga magoli mawili Geita, akafunga magoli mawili sijui Ndanda wapi. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwapa Simba happy moments ama nyakati za furaha kwa muda mrefu sana. So hizo kelele haziwezi kumsumbua John Raphael Bocco, na naamini akipata nafasi anaweza kuzitumia tena, na katika dimba la Benjamin Mkapa amekuwa pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao anaweza kupata hat-trick ama magoli matatu katika mechi moja.
Na mzee wangu utakuwepo uwanjani bila shaka kushuhudia mechi.
Inshallah inategemeana na ratiba ya kazi. Unajua mimi tena na 107.3 UFM lazima niweke mambo yangu sawa kwanza. UFM yakikaa sawa sawa, basi mengine ndo atakapoendelea.
Na unaziona zikipata ushindi.
Simba na Yanga. Yeah, of course naziona zote zikipata ushindi na naziombea pia zipate ushindi, sababu ushindi wa Simba, ushindi wa Yanga kwangu mimi ni furaha. Leo hii nisingekuwa Tunisia kama Yanga angekuwa katolewa. Ndio.
Kwa hiyo na safari ziongezeke.
Safari ziongezeke.
Bana, Sawa, nilikuwa hapa na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu, na ametoa upupu mwingi kweli kweli kuelekea mechi za kimataifa Simba na Yanga, Simba dhidi ya Raja, Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Ametoa upupu wake na nadhani utakuwa umekufikia na umeuelewa kwa dhati. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nikuambie kuhusiana na habari za Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama pale. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Fika ukajipatie vifaa hivyo bora kabisa vya ujenzi.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.